Asante na tumkaribishe.
Uteuzi wa Odinga kuwakilisha bara la Afrika katika maendeleo na miundombinu ulijiri kama zawadi ya mashujaa kwa kinara wa upinzani kufuatia maridhiano ya kisiasa baina yake na Rais Uhuru Kenyatta.
We are happy that now we have the African Union who have recognized our brother Raila Amolo Odinga.
Sherehe za mashujaa zilipokuwa zikiendelea uwanjani Bukhungu, kaunti ya Kakamega, mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa ya Afrika AU alituma ujumbe huo na kumtaja Odinga kuwa kiongozi aliyefaa kutoa nafasi hiyo kufuatia tajriba yake ya zaidi ya miaka 40 pamoja na ujuzi alionao kuendesha shughuli za serikali, akiwa amehudumu akiwa waziri wa barabara, waziri wa kawi na hatimaye waziri mkuu katika serikali ya mseto na rais mstaafu Mwai Kibaki.
Na juzi mimi niliulizwa na mkuu wa African Union niwe kama balozi ya kuunganisha Afrika na kwa upande ya miundo msingi, na mimi nimekubali.
Bara la Afrika sasa likimtaka Odinga kuwezesha upanuzi wa barabara na miundo msingi katika mataifa yote ya Afrika, pamoja na kuwaleta washikadau katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kuwa maeneo yote ya Afrika yamepata uwakilishi katika meza ya Umoja wa Mataifa Afrika na kutoa ushauri kwa mataifa hayo.
What I have seen in the television, that two of the brothers came and said, he said, he is my brother. And they hugged. I didn't believe it. Now here it is. This is Africa. Congratulations.
Thank you, brother.
You are leading and You are a revolutionary.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Rais Kenyatta akimpongeza Odinga amesema uteuzi huo umechochewa pakubwa na hatua yao ya maridhiano.
Sasa kama sisi tungekuwa tukigombana hapa, sio kazi ingepatiwa mtu mwingine. Raila akienda kwa hiyo kazi, unafikiria atasahau mabarabara zetu hapa Kenya? Sio ndio itakuwa ya kwanza? Jameni, tuache mambo ya ujinga. Tushikane, tushikane, tuheshimiane, tujue Kenya haiwezi bebwa na mtu mmoja. Sisi wote lazima tuje pamoja.
Kando na uteuzi huu kukata kiu kwa wafuasi wa Odinga, wadhifa huu aidha umeonekana kutegua kitendawili kwa wafuasi wa Raila kuhusu hatima yake baada ya kulegeza kamba kulingana na msimamo wake mkali baada ya matokeo ya kinyang'anyiro cha urais cha Agosti mwaka jana. Huku maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga yakidhihirika hapa katika uwanja wa Bukhungu, wawili hao sasa wanawataka Wakenya kuweka tofauti zao kando na kuishi kwa amani. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega.